Mwanamke ili upendwe na mme wako, achana na njia ambazo watu wanatumia. Tunasema hizo ni akili za dunia hii, ni akili za dunia hii. Nafikiri kwa yule ambaye umepita shule, kuna watu ambao walikuwa wanataniwa, wanadhihakiwa kwamba wametumwa na vijiji. Kuna watu walikuwa wanaambiwa, unakuta mtu anasoma sana, wanasema huyu ametumwa na kijiji. Na ukiangalia wengi wao waliokuwa na tabia za namna hiyo, ambao walikuwa wanasema wametumwa na kijiji, mwisho wake ni kwamba walifaulu katika masomo yao. Kwa walitimiza haja ya moyo wao ya kufaulu. Kwa chochote unachokitafuta kwa bidii, ni lazima utakipata. Ni lazima utakipata. Na ina maana kuna tabia zinazoendana na kuweza kukifanikisha hicho ambacho unakitafuta. Ziko tabia, iko nidhamu ambayo inahitajika, ambayo itasababisha uweze kupata huo ufaulu. Na kwa asilimia zaidi ya 90 ukiangalia wanafunzi wanaofaulu hata mashuleni ni kwamba ni wale ambao wana nidhamu ya hali ya juu. Ni wachache sana ambao utakuta hawana nidhamu na wanafaulu. Sasa nataka nikupe kisa ambacho kitakusaidia ili mume wako akupende. Ili mume wako akupende. Ili hata kama ni bosi wako ofisini akupende. Mahali popote watu wakupende. Iko siri. Sasa wengine unakuta kwamba ili apendwe na mganga, ili apendwe na mume wake, tafadhali anakimbilia kwenda kwa mganga wa kienyeji. Anakwenda kule, anaomba dawa, anapewa ili aende akatumie ili mume wake aweze kumpenda. Na wengine wameishia kupata matatizo. Wengine wameishia kuchezewa. Sasa kuna hiki kisa ambacho kinahusu wanawake wawili. Mmoja anaitwa Penina, mwingine anaitwa Hana. Walikuwa wameolewa na mume mmoja. Lakini Penina alikuwa amebarikiwa na Mungu, amepata watoto. Ila Hana alikuwa hana mtoto. Sasa cha ajabu, yule ambaye alikuwa hana watoto, mwanaume alimpenda sana kuliko hata yule mwenye watoto. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba wengine wamekuwa wakifanya hata mitego kwa wanaume. Kwa anasema kwamba nikimbebea ujauzito huyu mwanaume atazidi kunipenda, atanioa. Na mwisho wa siku wengine wameishia kupata ujauzito na hawajaolewa, na ule ujauzito umekataliwa na wanaume wakaelekea mahali pengine kabisa. Kwa kukuonyesha kwamba hicho kupata ujauzito, kupata mtoto kwa ajili ya mwanaume sio kigezo cha kupendwa. Sio kigezo cha kupendwa. Kigezo cha wewe kupendwa, hebu kuwa mcha Mungu. Mtafute Mungu kwa bidii. Yaani kuwa mtu uliyenyooka, kuwa mwanamke uliyenyooka katika kutafuta uso wa Mungu. Hiyo ndio siri kubwa. Sasa ukiangalia hapa, Penina alikuwa ni mwanamke ambaye kwanza hajanyooka. Utaona tu mwanamke ambaye sio mcha Mungu, kwanza ni mgomvi mgomvi. Ni mwanamke ambaye ana makelele makelele. Ni mwanamke ambaye anapenda kujionyesha, anafanya show off, aonekane kila mahali. Sasa Hana alikuwa ni mcha Mungu, hana ugomvi, amenyooka katika kumtafuta Mungu. Na matokeo yake mwanaume alimpenda zaidi Hana ambaye hana mtoto. Kwa ni kukuonyesha kwamba namna gani mwanamume anaweza akakupenda kupindukia hata kama una mtoto. Na kuna wengine wanahangaika sana hata maofisini ili wapendwe na mabosi wao. Wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanakwenda huku na huku, wanawachafua wenzao. Lakini nakwambia pale ofisini kama kuna mtu ambaye ametulia na amenyooka katika kumtafuta Mungu, ninakuhakikishia hamtoizima nyota yake. Yule mtu atazidi kupendwa, yule mtu atazidi kufurahiwa na kila mtu. Kila mahali atakakokwenda malango yatafunguka kwa ajili yake. Na ndicho kilichotokea hata kwa huyu Hana. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4, neno la Mungu linasema, hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Aliwapatia yule mzee, aliwapa kila mtu, alimpa Penina na watoto wake wote, akawapa sehemu ya kutoa dhabihu. Mstari wa 5 anasema, lakini Hana ambaye ni mke wake mwingine humpa sehemu mara mbili zaidi ya wale. Sasa jiulize, kwa nini alikuwa anampa mara mbili? Anasema maana alimpenda sana Hana, alimpenda Hana.
Sasa kwa nini alimpenda? Alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Sasa mwanamke amefungwa tumbo na Mungu, hajapata watoto, yeye yupo tu anakula tu. Kama kule Uswahilini wangekuwa wanasema kazi yake huyo mwanamke ni kujaza choo, lakini mwanamke huyo ambaye ilikuwa kazi yake ni kujaza choo ndio alikuwa anapendwa sana na mume wake. Sababu gani? Sasa sikiliza mstari wa 6. Ila mwenzake humchokoza sana. Huyo Penina alikuwa anamchokoza sana. Kwa unaweza kuona sio mcha Mungu huyu mwanamke. Huyu Penina alikuwa sio mcha Mungu. Alikuwa anamchokoza. Mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke anayempenda Mungu, mtu anayempenda Mungu, mtu ambaye siku zote anamwangalia Mungu huwa ana nidhamu na sio mchokozi, sio mtu wa ugomvi. Sasa huyu anasema mwenzake humchokoza sana, hata humsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Ukiangalia mstari wa 8 anasema Elikana mumewe, mume wao huyu anaitwa Elikana. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini hauli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Sikiliza vizuri tu habari hii, itakusaidia na itakufanya wewe uwe ni mtu wa kupendwa kila mahali. Mstari wa 10 anasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Hana alikuwa ni mwanamke wa kumwomba Mungu. Ogopa mtu ambaye amenyooka katika mapenzi ya Mungu, anamuomba Mungu mpaka analia sana, ni kwamba mategemeo yake yote ni kwa Mungu. Yaani hana mahali pengine, akili yake haijajituni kwenda kwa waganga wa kienyeji. Akili yake haijajituni kwenda kutafuta msaada mahali pengine, bali ni kwa Mungu peke yake. Kwa huko ndiko alikoangalia pekee. Kwa aliomba, akalia sana. Mstari wa 11, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako. Anasema na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Lakini Hana, unasikia alichosema? Akamjibu akasema, hasha Bwana, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Kuwa mwanamke unayemimina roho yako kwa Bwana. Ukiwa mwanamke unayemimina roho yako kwa Bwana, ninakuhakikishia hakuna kitakachokuzuia. Hakuna atakayeweza kuzima nyota yako hata siku moja. Utazidi kuwa juu tu. Na Hana ukiangalia baada ya hapo, mgeuko wake ulipatikana pale pale. Mungu akampatia mtoto na aliendelea kupata hata watoto wengine. Kwa jambo kubwa katika maisha, nyooka katika uwepo wa Mungu. Usifikiri kuna kitu kingine kinaweza kukusaidia mbali na mapenzi ya Mungu, kwamba kitakusaidia uweze kupendwa na watu, uweze kupendwa sana na mume wako. Hapana, ni Mungu peke yake. Nyooka katika uwepo wa Mungu. Jimimine, roho yako imimine mbele za uwepo wa Mungu, na utaona mafanikio yako, na utaona Mungu akijibu katika maisha yako. Mungu akubariki na zidi kukupa ufahamu mzuri wa kuweza kumtegemea yeye, wa kuweza kumwangalia yeye, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.